Hatua ya makundi, kiukweli mimi mwenyewe nawapongeza.
Lakini Azam pia mmejaribu. Kuchukua marefari mpaka yani one on one zote zinaenda kwenyu ni sawa tu. Tumekubali, lakini mpira ilikuwa mzuri.
Umechukuliwa wapi sasa?
Ni sawa tu. Sina la kusema.
Huna ulichokiona?
Sijaona kitu, mwana tu Afrika kitu lalia.
Umechoka.
Wacha rafiki yangu aseme kitu.
Akasema nikuache rafiki yako aseme kitu. Sasa mimi ni mfupi kidogo, ungeshuka kwa hapa kidogo tuweze kuongea vizuri. Mimi mfupi, mfupi kote kwema.
Tunashukuru.
Pole kwa kupoteza mchezo.
Hatujapoteza, tumefurahia kabisa. Sisi tumefurahia kabisa kwa sababu ukiangalia ile game tumecheza pale, Azamu ametoka. Azamu wamejaribu karibu miaka 8, hakuna hata siku moja wamefika group stage. This is the first time wamefika nini? Group stage. Na kuangalia vile Nairobi United, vile umesema, ni kwamba ni mara yao ya kwanza kuingia katika ligi, mara yao ya kwanza kuingia katika Confederation Cup. Yani tuwafurahi sana sisi pale tumefika, hata tuhuzuniki, tuwafurahi. Ni timu ambayo tunaijenga saa hizi. Mwaka ujao watu watashangaa. Ikiwa tunaweza kuja Zanzibar na tusumbue Azam na timu ya kutoka chini. Tuwafurahia sisi.
Hamkutarajia kabisa.
Matokeo tulikuwa tunajua tatu tutawafunga, lakini sisi tulikuwa tuna sisi tumekuja tu kurelax, kuenjoy, kucheza ball, yani kubuild team. Na umeona second half Azam wamepotea.
Lakini tuambie yote kwa yote, Nairobi United wamewapa upinzani wa namna gani Azam FC licha ya kwamba wamepoteza?
Ndio, kwa kwanza wametupatia mazoezi. Tumefurahi kwa sababu
Mazoezi Azam FC kwa hapa Nairobi United.
Mazoezi, kwa sababu sasa tunatengeza team, tuna build team kutoka hapa kuendelea mbele. Sasa ukiangalia Nairobi United another 5 years, watu watasikitika, itakuwa na shida. Unajua, kwanza wacha tuwasifu Tanzania, ligi yao iko juu, si kama Kenya kwa mfano. Lakini sasa kwamba mechi ya leo sisi tumefurahia kwa sababu ona kama game tatu za kwanza tulikuwa tumefungwa, chances za sisi ku qualify ilikuwa ni chache sana. Sasa tulikuwa tumekuja kujenga team, wale wamecheza hapa kwa kweli, kusema kweli ni wale wa kucheza Nairobi. Tumechezesha second team na wewe mwenyewe umeona.
Na ni kipi ambacho unapaswa kukichukua kama funzo sasa?
Kidogo tumeona ingekuwa ni Dar es Salaam ingekuwa mambo mengine, lakini kama Zanzibar na kiwanja kama hichi, infrastructures ambazo ziko hapa, tunashukuru, kwa kweli yaendelea, kwa sababu tulikuwa tunatarajia, tulidhania kama stadium yao ni kama ya Mombasa pengine ama ya Lamu pale pengine, lakini infrastructure ile tumeiona hapa ni ya kufurahisha sana, ndio kitu ambacho tutaenda nayo kwa kurekebisha katika viwanja zetu zile ziko Nairobi, kwa sababu ukiangalia katika 2027 kuna pamoja competition ya Africa Cup of Nations Kenya, Tanzania na Uganda. Sasa ni kwamba katika infrastructure ambapo tunazitengeneza lazima tu improve zaidi katika viwanja zile apart from capital city, zile za nje kabisa.
Kwa mantiki hiyo AFCON 2027 hatutotia aibu.
Haiwezi tuletea aibu, lakini kama siku hiyo vile tulitoka katika hii mambo ya CHAN, safari hii East Africa itabaki na hicho kikombe.
Sawa, turudi kwa Nairobi United. Ni kitu gani ambacho unakifurahia sana kwenye timu yao?
Nafurahia kwa sababu ni vijana wadogo kwanza, ni timu ambayo inainuka, ni timu ambapo ina matumaini, ni timu ambapo ni ya siku za zijazo, watu watashangaa na hii timu. Hiyo ndio nafurahia katika timu. Alafu ina upendo, ina raha yake, wenyewe hata wamefurahia. Kitu kingine ya kusababisha, jana tulikuja hapa game. Alafu kabla Kabla tuje tuko tuangalia pia game nyingine katika TV ambapo ilikuwa inachezwa Dar es Salaam.
Ile Yanga.
Azam ina hata mashabiki bana. Naona ni watoto wadogo pengine walifunguliwa bure wakaingia.
Hiyo lini sasa?
Sinaona huwezi compare na ile game ya jana. Hata tulifika hapa tukaambiwa stadium imejaa, ikabidi mpaka turudi. Ukiangalia tena ile imechezwa Dar es Salaam, tena kiwanja kimejaa. Azamu pia ina njia kama vile Nairobi United njia ya kufika pahali pia wao wanafika, lakini tuwatakia, ni sisi ni mandugu, ni East Africa, ni ndugu moja, lakini tuwafurahia at least wainuka, tuwapatia challenge zile timu kubwa. Kwa mfano Nairobi tuwapatia Gor Mahia challenge, FC challenge, ni kama huku Azam pia anafanya nini? Pia na challenge, si kila saa wasikia Yanga na Simba peke yake. At least Azam pia inafanya nini? Inakuja katika hiyo daraja.
Wakati nakuja Nairobi niliona mchezaji Feisal Salum Fei Toto ambaye leo amewadhibu hapa Nairobi United. Amekuwa ni mchezaji pendwa sana kule Nairobi. Yupi ni mchezaji wako pendwa kutoka ligi ya Tanzania?
Kwanza ulipomtaja ni kwamba Azamu na wachezaji wangapi wametoka Africa Cup of Nations? Karibu saba, karibu sita saba. Ni mchezaji ambapo kwa heshima hata mwenyewe alipojua Nairobi alizungumzia uzuri sana habari ya Nairobi, lakini kwa bao yao ya leo ameangukia. Ukiangalia vizuri tu, sisi ambao tulicheza mpira zamani tunajua aliangukia bao ya leo.
Oh, ulicheza mpira zamani?
Mzuri, mchezaji mzuri, tumtakia kila la kheri. Alafu ana roho safi.
Amecheza mpaka
Ndio mchezaji wako pendwa pia.
Kama ukiwataja katika wale wachezaji wanatajwa wa Tanzania na Nairobi Kenya, yeye ni mmoja wake.
Nimesikia kitu hapo wakinong'ona wanasema kwamba umecheza mpaka national team. Mimi inawezekana sijakufahamu kwa kipindi hicho. Kupitia Kishaitv wajuze wewe ni nani na umecheza nafasi gani na timu gani?
Ona kwa sasa tushamia mavitami, tushakuwa wazee, sasa ndio shida. Hata kusema ni aibu. Sisi tulipokuwa tukicheza ilikuwa kuna senti, ilikuwa kujitolelea na infrastructure kama hizi zilikuwa kuna wajua, lakini sasa hii at least talent unaweza zikuza, kwa sababu sasa ukiangalia hizi infrastructures, ukiangalia nini, at least mchezaji mdogo mdogo ukimpata kiwa kama hizi ana improve. Sisi tumecheza kwa matope wapi na nini, lakini tumefika pale tumefika na tunashukuru, ndio maana tuko hapa saizi.
Utofauti wa wachezaji wa sasa hivi na wa zamani mkubwa ni upi?
Sisi tuko na umuhimu wa mazoezi tuko tumeweka mbele, lakini mpira ya saizi ni ya starehe na TV zaidi na senti yetu ilikuwa ina senti. Kwa sasa mpira yauza, mpira yaweza kufanya ukala, mpira hata waweza kuinua kimaisha. Saizi si kama wakati wetu ulikuwa ulipo pesa kidogo tu sana. Na tena ilikuwa ulipokuwa tunajitolelea.
Unakumbuka mara ya kwanza unasajiliwa pengine kwa kulipwa ilikuwa ni kiasi gani na ilikuwaje?
Mimi in particular ilikuwa ni kujituma na ulikuwa na ile raha ukichaguliwa katika ile timu ilikuwa raha, lakini siku hizi mapose mingi nini polepole, lakini tunashukuru. Pale tumetoka pale tumefika saizi mpira uendelea na mpira uendelea East Africa.
Sawa, kwa wachezaji wa sasa wanapaswa kujifunza kitu gani kutoka kwa wachezaji wa zamani?
Discipline, waache maneno mengi, wana starehe mingi compare na vile sisi tulikuwa tukicheza. Sasa hiyo wana starehe mingi, kila saa disco wapi na nini, ndio mambo ya wana starehe mingi, ni senti nyingi, lakini wakitulia na discipline, walai tutakwenda mbali sana. East Africa itakwenda mbali.
Nafasi gani ulikuwa unacheza?
Mimi nilikuwa nacheza midfield.
Kuangalia midfield sasa hivi,
Kwa kwamba ni kwamba wakati huo hata mtu akiumia wewe ni striker kama ni defender, ulikuwa ukiingia isipokuwa goalkeeper.
Ulikuwa kiraka.
Ilikuwa pale popote waweza jazilia timu. Lakini sana nilikuwa nikicheza midfield. Na kama wajua wajua bana. Haibahatishi.
Kiungo ambaye anakuvutia sasa hivi hata ligi ya Kenya pia au Tanzania hapa mbele huko?
Kiungo mimi kwanza ni mfuasi sana wa Spain. Mpira wa Spain. Na nikitaja wachezaji wengi nitakuwa na wadaraja chini. Na lakini kuna wachezaji ambao nawafurahia zaidi.
Sawa, mimi nikushukuru sana. Una neno gani la kuambia Nairobi United? Vijana wamepambana kweli kweli.
Tunafurahia. Nafurahia sana ni kwamba hata Jumapili tuna wachezaji na wale Wydad. Wydad wajua kwa kwamba walifunga Azam hapa hapa. Ni kwamba tutacheza nao Jumapili na tunatakiwa wasivunjike moyo. Wao ni vijana wachanga wadogo na kuna na kesho. Tuwatengeneza hii ligi iko kila mwaka. Africa Cup of Nations yaja. Hii ndio maana ya kujibuild kitambo wakati huo ufike.
Mimi nikushukuru sana, imekuwa ni wakati mzuri sana kuzungumza na wewe leo.
Tunashukuru na nasema asante.
Karibu sana Tanzania jirani.
Asante.
Umesema kwamba hata wewe pia unataka kuongea, shuka kwa hapa. Uliona kama vile anafaidi sana na ujio muda mrefu.
Haina shida, yeye ni mzoefu wa spoti kule Kenya, so ni vizuri amechangamua mpira ambayo venye ilikuwa leo.
Na ni kipi ambacho wewe umekiona kimezuia Nairobi United leo wasishinde katika huu mchezo dhidi ya Azam FC hapa New Amaan Complex?
I think ukiangalia vijana wetu Nairobi United wengi ni wachanga, si wazoefu wa mpira, yani tuseme we are nurturing the talent now. Na jinsi unavyoangalia kipindi cha pili kilikuwa kizuri sana, tuliweza kutuliza, tukacheza mpira kweli na tumeonyesha umahiri wetu pia yeah.
Tuambie, wewe ni mtu wa Kenya, Nairobi pale. Nairobi United ni timu ya namna gani kwa mtu ambaye pengine hafahamu?
Nairobi United imeingia katika ligi ya FKF msimu huu, na wao kuingia katika hii tournament kuna ile cup ambayo walishinda Gor Mahia ambayo ni klabu kubwa kule Kenya. So walipowashinda ndio wakaweza sasa kuingia katika hii ligi. Yeah.
Na ni kitu gani ambacho unakipenda ndani ya klabu yao?
Sorry?
Kitu gani ambacho unakipenda sana ndani ya klabu yao?
Wamekuwa na ile consistency, kwa Kiingereza tunasema consistency. Wamekuwa nayo, tulienda Tunis wakacheza vizuri, tukashinda zile timu za Tunis. Wamekuwa kuna kitu moyo inaweza sema Kiswahili kinakanganya kidogo, lakini Ndio nasema wako na ile believe ama vision ya kwamba siku moja watakuja kuchukua ligi ya Kenya.
Hata Kiingereza twende tu.
So ni vijana ambao wanajituma na tunaona kuna matunda siku zijazo. Na ndio sababu sisi tuko hapa kuwa support na kuhakikisha ya kwamba tunawatia morali.
Sawa, wakati unakuja katika huu mchezo ni kitu gani ambacho ulikuwa unakiwaza kwenye kichwa chako?
Nili expect kwanza uwanja huo umejaa kama jana tulivyosikia Yanga ilikuwa hapa na uwanja ulikuwa umejaa. Leo kidogo nimeona fans kidogo hawako wengi sana, na hii ni timu ambayo imegobea hii maeneo za Zanzibar. Yeah, so nilitarajia uwanja huo umejaa, lakini hivyo hivyo inatakana tuhakikishe ya kwamba pia tunajaza, tuna support timu kuhakikisha ya kwamba
Utaongea yako, utaongea.
wana support timu yao. Vile vile tu pia kule Nairobi pia ninawasihi fans waje kwa wingi kusupport club. That is one way or the other supporting players and motivating them in a way.
Mchezaji wako Kenya ambaye unamkubali sana ni nani?
Mchezaji, sitaki kuwataja kwa wengi ni marafiki zangu. Nikisema huyu
Lawama unaogopa?
naogopa lawama, lakini wote ni marafiki na tunawasupport wote.
Sawa, asante na kila la heri.
Asante, asante.
Hapo useme kitu wewe.
Wanasema useme kitu. Yaani huyu
Kwanza mayai mayai kila saa, wakuli ugali, na tunaambia wachezaji wa Azam pana. Sisi huko kwetu tunakula ugali, hata hawakule ugali, wakisukumwa kidogo hivi wanaanguka.
Wanaonekana wanakula nini wachezaji wa Azam?
Hata
Wanaonekana kula nini?
Hao wanakula kamchele tu ka hapa, kamchele ka hapa. Nawaambia sisi next time hatutakubali tena. Kama ni hela pia sisi tutakuja nazo tukiwa na hizo pesa tumezibeba kwa magunia. Na mimi nakwambia tutazibeba. Tulijua kwamba leo walibeba tu kwa tumejipanga, tukijua tulifikiria ni fair play, lakini haikukuwa fair play. Na tunasema ya kwamba lazima tutang'ang'ana.
Jamani
Next time hatutakubali sisi.
Sawa.
Yeah.
Bwana, shuka kwa hapa, wewe ni mrefu sana. Sasa uko vizuri?
Fiti. Niko poa. Licha tu ya matokeo hapa. Hii zingine kudekezwa hapana. Sisi watu wanakula ugali, hii ingine hapa pilau, biriani, uongo, supu ya utori hapana. Acha ikae hiyo.
Wao wachezaji wa Azam FC wao wanakula vyakula ambavyo ni vilaini.
Msipotunywa mtatula, msipotula mtatuona, msipotuona hapana. Sisi watu wa Nairobi, Kanairo, ngumi ni mbwekse siku zote, siku zombo.
Sema mmejitahidi bwana, mmekuja wengi wengi.
Acha tuombe friendly nao sasa bila CAF. Tuone nani nani.
Lakini sasa hivi majirani tumewaziba mdomo sasa hivi.
Si vile vile tumewahurumia tu. Unajua Kenya bado tunaomboleza, hatujasahau mzee. Mzee aliaga, bado tunaomboleza tu. Tumeona pia nyinyi mama kura imetoka, tusimpeleke mbio.
Basi poa, haina noma. Kuna muda ulikuwa unanong'oneza hapo, ulikuwa unasemaje?
Ule jamaa alikwambia anaweza kata siku zake mbili, miaka yake mbili akuongezee. Ni wewe si wewe?
Mimi amekosea.